Asante. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu waandishi wa habari, naitwa Janet Thompson Mwambije. Ni mjumbe wa mkutano mkuu mkoa kutokea wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mgombea ubunge viti maalum kundi la vijana bara 2025. Niko mbele yenu hapa. Kikubwa zaidi ni kuhimizana au kukumbushana kwanza kwa vijana wenzangu na watu wote wa rika ya miaka 18 na kuendelea, ni kuhusu upigaji kura. Jamani, kuna mambo mengi sana yamekuwa yakiongelewa na yanaendelea na huenda yanabuniwa mbinu mpya kila kukicha, lakini niseme tu zoezi la upigaji kura liko pale pale tarehe 29 Oktoba tunaenda kutiki. Niwaombe vijana wenzangu mliojiandikisha na wa umri wote mlinde kadi zenu, kwa sababu zoezi la upigaji kura liko pale pale, ni haki yako ya kikatiba. Upigaji kura na kupigiwa kura ni haki ya kila Mtanzania, na hilo zoezi linaenda kufanyika tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Halitozuilika, halitozuiliwa. Japo maneno yamekuwa mengi, lakini ukweli usemwe. Ustawi wa amani nchini Tanzania sio jambo rahisi kuilinda amani ya nchi, sio jambo rahisi hata kidogo. Amani ya taifa ni ngumu kuilinda, na ukishaipoteza ni ngumu kuirudisha. Ni rahisi kuivunja tu, kuivunja tu ndo rahisi, lakini kuilinda na kuirudisha ni ngumu sana. Hili nampongeza sana Mheshimiwa Rais, na naomba aendelee kuwa shupavu, asisikilize maneno ya watu, kwa sababu juhudi zake tunaziona, tulioamua kuzisikia na kuziona tumeamua kuzisema, kwa sababu sio kwamba havionekani, hivi vitu vipo vinaonekana, ila ni maamuzi ya watu kuchallenge, ni maamuzi ya maslahi ya watu wachache, maslahi yao binafsi. Wanaamua watu wanachojisikia kuamua kumvuruga, kumchanganya, lakini nasema tutamlinda rais wetu, tutamlinda kwa gharama zote, kwa sababu tunajua kazi anayoifanya na tunaona. Lakini pia ameimarisha demokrasia nchini. Sasa hivi hakuna chama ambacho kinasema kimefungiwa au hakina haki ya kuongea. Kila mtu ana haki ya kuongea, lakini hawana haki ya kuvunja amani. Tutofautishe hilo. Hamna mtu mwenye haki ya kuvunja amani, hakuna mtu mwenye haki ya kuvunja amani, hakuna. Lakini haki ya kuongea mnayo. Kila mtu ana haki ya kuongea, na ndio maana kuna wanauzusha, wanaofuta, yale ya ukweli wanayageuza kwa ya uongo na nini. Yote haya ni katika kutengeneza tu mazingira ya kuaminisha watu uongo na vitu kama hivyo. Vyovyote ambavyo wameamua kufanya, wana haki ya kuongea, wana uhuru wa kuongea, lakini uhuru wa kuvunja amani hawana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe, muhimu kunalo tunaloangalia hapa mbele yetu sasa hivi ni kupiga kura. Kama mnavyoona, wapiga kura ni wapo na ni wako hai. Kadi zenu zitunzeni vizuri. Okita serikali ya awamu ya 6. Lakini pia swala la elimu ya bure. Elimu bure haikuwepo form 5 na form 6. Na cha 5 na cha 6 haikuwa kina experience elimu bure. Lakini chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuna elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6. Zote hizi ni juhudi zake katika kuhakikisha wanafunzi wa hadhi zote na maisha yote wanaenda kupata elimu. Hasibaki mtu nyumbani, asipungukiwe mtu, asibaki mtu nyuma. Yaani si tu kujenga shule na madarasa, lakini pia kuwapa elimu bure. Hii ni maana ya kwamba anatamani kuwa na taifa lenye wasomi wengi, wasomi wenye uwezo, wasomi ambao wataliokoa taifa lao, kwa sababu miongoni mwa maadui ambao hayati Mwalimu baba wa taifa alituambia, tulikuwa tuna adui ujinga, maradhi na umaskini. Sasa tayari Dr. Samia anapambana na hao maadui wote watatu. Mpaka hapo tunaona kabisa anapambana na adui umaskini, anapambana na adui ujinga, lakini pia kupitia ujenzi wa mahospitali na vituo vya afya na uboreshaji wa huduma kumekuwa na importation, yani nisemeje? Kuna huduma kadhaa ambazo tulikuwa hatuzipati nchi hapa Tanzania, hatulikuwa tuzipati. Kuna huduma ambazo tulilazimika kuzifata nje kwa sababu hapa Tanzania zilikuwa hazitolewi. Lakini sasa hivi haina lazima ya wewe kutoka sehemu moja kwenda kufuata huduma sehemu nyingine, unafuata huko. Tayari hapo anapambana na adui maradhi. Adui hao wote watatu anapambana nao yeye kama mwanamke shupavu, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Sasa serikali ya awamu ya 6 bado inafanya vitu vingi, japo maneno yamekuwa mengi, lakini ukweli usemwe.